Tamaduni ya kuwavisha pete za shanga watoto wa kike katika jamii ya wafugaji wa Samburu kama ishara ya kuwaoza mapema imetajwa kuathiri elimu yao kwa kiwango kikubwa, hali ambayo inawakera wadau mbalimbali pamoja na serikali na kuwashinikiza kuanzisha mchakato wa kutoa hamasisho dhidi ya mila hiyo ili kumwokoa mtoto wa kike katika eneo hilo. Mwanahabari wetu Boniface Barasa anaarifu zaidi.
Ni vikao vya hamasisho vinavyoendeshwa na maafisa hawa katika eneo la Naimaral, Samburu Kaskazini. Hii ni baada ya eneo hili kuripoti kurekodi ongezeko ya visa vya kuwavisha pete za shanga watoto wa kike na kuwaoza mapema.
Maneno ya shanga ya kuweka watoto wetu inatuletea shida sana, kwa sababu wasichana wengi hapa hawasomi. So tunaomba serikali watusaidie hii maneno ya kuweka wasichana shanga imalizike, watoto wetu waende shule.
Na marufuku hiyo wasichana shanga sisi hutaki siku hizi, sababu naona sisi naona narudisha sisi nyuma, na hii saa hii sisi nataka kumaliza kuambia serikali yetu kuweka watoto wetu shule.
Naibu mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Naimaral amefichua kuwa mila hiyo imezima ndoto za wasichana wengi kwa kukatiza elimu yao, huku maisha ya walimu wanaofuatilia visa hivyo yakihatarishwa.
Sisi tukiwa walimu tumechoka sana na hii desturi ya kuweka wasichana wachanga. Maanake leo msichana ako shule, the other day unasikia msichana amepatiwa shanga, she was beaded. Once a girl is beaded, then she cannot come back to school. And that's the end of education. Sisi walimu tukijaribu kwenda kutafuta inakuwa shida, mpaka wewe mwenyewe unakuwa na unahatarisha maisha yako.
Beading is a way that leads to a FGM, female genital mutilation, which also leads to child marriage. So here in the Naimaral community, this practice is rampant, and it's one of the activities that we as World Vision, we are working with the community members and also other stakeholders to ensure that issues of child beading in this community will end.
Naibu kamishna wa kaunti ndogo ya Samburu Magharibi amewaonya wale wote wanaoendeleza mila hiyo ambayo kilele chake huwa ukeketaji wa mtoto wa kike na ndoa za utotoni.
Tukomeshe hii mambo ya ukeketaji kabisa. Ni hatua mtu kufanyia msichana FGM. Ni maneno ambayo iko sheria, tunatekeleza hiyo sheria, lakini tuna involve hata community dialogues and engagement ili waelewe, wasione tu wanalazimishwa kukomesha.
The prevalence ya FGM Samburu kama tunavyojua ni kwamba iko juu at 75.6 ama average 76%, na tunajua kile kilichofanya tukuje hapa ni kwamba hapa ni mahali ambapo prevalence iko juu.
Matumaini ya wengi ni kuwa michakato hii ya hamasisho itazaa matunda na kumwokoa mtoto wa kike kutokana na makali ya mila hiyo. Ni mchakato ambao unalenga kumwokoa mtoto wa kike kutoka jamii ya wafugaji dhidi ya mila komavu iliyopitwa na wakati na kumhakikishia hatma ya maisha ya kesho. Boniface Barasa, Runinga ya Citizen, shule ya msingi ya Naimaral, Samburu Kaskazini.